Mara baada ya vichapo mfululizo pale maeneo ya Msimbazi, wadau wa mchezo hususan mashabiki wa Simba walirejelea kwa John Papaa John Raphael Bocco ya kwamba mchezaji huyo kwa sasa anapaswa pia kuanza, pengine kutokana na uzoefu aliokuwa nao anaweza kuisaidia Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri katika michezo ya ndani hususan ya ligi kuu soka hapa Tanzania bara, lakini si michezo ya kimataifa. Hayo ni maoni ya mashabiki ambayo ameyatoa, na pengine yanaweza kuwa ni maoni mazuri au ni maoni ya kujenga kwa namna moja ama nyingine kwa uwezo aliokuwa nao John Raphael Bocco na kwa namna ambavyo experience yake na the way class yake ilivyo, basi hapana shaka yaweza kuwa maoni haya ya mashabiki yanaweza kuleta tija kwa namna moja ama nyingine. John Raphael Bocco ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa, wanapozungumzia wachezaji wakubwa wazao wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi katika vitabu vyako huwezi kusahau kutaja jina la Papaa John Raphael Bocco ambaye hivi sasa anaongoza kwa ufungaji wa magoli katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa wachezaji wazao wanazungumzia. Naam, na pasi na shaka mashabiki wamefika mbali zaidi wakisema ya kwamba ng'ombe hazeeki maini, kwa maana ya kwamba wanaamini licha kwamba umri umeenda, lakini uwezo wake wanaamini kwamba unaweza kuja kuisaidia Simba Sports Club hapo baadaye, na kimsingi ni uhalisia ambao umekuwa ni wazi kabisa kwamba John Raphael Bocco ni mchezaji mwenye daraja la juu, ni mchezaji ambaye pengine tu kiwango chake kimepungua cha kiuchezaji, lakini tunavyozungumzia the classic player, basi hatuwezi kusahau kutaja kasi ya John Papaa Raphael Bocco kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao klasi yao ni ya juu kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo hivi sasa maeneo yale ya Msimbazi, licha ya kwamba kulikuwa na hizo hali za sintofahamu ya kwamba hawamuhitaji tena, hawataki tena huduma yake, lakini huduma yake inaonekana kuhitajika hivi sasa ambavyo hali inaonekana kuwa tata, hali inaonekana si ya kawaida kwa namna moja ama nyingine, na hayo yote yamekuja ni mara tu baada ya mfululizo wa vichapo hususan vichapo vya ligi kuu soka Tanzania bara. Performance ya Simba Sports Club si nzuri, performance ya Simba Sports Club imekuwa si nzuri sana kwa misimu ya hivi karibuni, kitu ambacho pia kinaweza kikapelekea au kinapelekea mgawanyiko ndani ya klabu hiyo ya kwamba kuna wachezaji wengine, kuna mashabiki pengine wana support mfumo wa kocha, kuna mashabiki wengine wanamkataa kocha, wengine wakienda mbali wakifika kwenye upande wa wachezaji wakisema ya kwamba wachezaji wa Simba sio wachezaji ambao walipaswa kucheza ndani ya klabu hiyo, kwani uwezo wao ni mdogo, hawana uwezo wa kukompiti ndani ya klabu ya Simba. Hivyo basi inapaswa wachezaji hao msimu ujao katika dirisha kubwa la usajili kutemwa wote na kuingiza wachezaji wapya takriban 21, kitu ambacho pengine hakiwezekani katika mchezo wa mpira wa miguu kuiondosha timu nzima na kuingiza maingizo mapya. Maana ni kama unatengeneza timu mpya ambayo huwezi jua wachezaji watakuwa wanapata chemistry au watakuwa wanapata muunganiko kwa wakati gani, au chemistry yao itakuwa ni ya muda gani. Pengine unaweza kuriski kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna wachezaji kama Papaa Raphael Bocco na wachezaji wengine wengi ambao wamehudumu ndani ya Simba kwa muda mrefu, wanaweza pia kuendelea kusalia ili kuwe na pengine.